Mwanafunzi anapoingia darasani anaanza chekechea, anaenda darasa la kwanza, la pili mpaka la saba, anajifunza, anajifunza, anaendelea kujifunza kidato cha nne mpaka kidato cha tano na cha sita na kuendelea, hata atakapohitimu anaonekana amekomaa. Hata sisi tuliookoka, ili tuweze kutengeneza uhusiano wetu mzuri na Mungu, huwa hatuji tukiwa tumekamilika kwamba sisi ndio malaika sana. Tunakuja na madhaifu yetu, tunakuja na uovu wetu, tunakuja na magonjwa yetu, tunakuja na umaskini wetu, tunakuja na maumivu ambayo yamejaa kwenye mioyo yetu. Halafu yeye anachokifanya anaanza kutoa kimoja baada ya kingine, anatoa kimoja baada ya kingine. Mwisho wa siku unakuwa ulikuwa huwezi kulishinda hili, unasikia unashinda. Ulikuwa huwezi kuvunja hili, unasikia umelivunja. Unaanza kusonga mbele katika ulimwengu wa roho, nyota yako inaanza kung'aa, nguvu za Mungu zinaanza kujaa ndani yako, Roho Mtakatifu anaanza kukaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unatakiwa utengeneze uhusiano wako mzuri na Mungu, uhusiano wako mzuri na Mungu. Na nikwambie siri moja, mwana wa Mungu, kuna siri moja, sema ehe. Huu umeme huu tunaotumia, ili tuutumie, tunatakiwa tuwe na mahusiano mazuri na TANESCO. Mahusiano mazuri na TANESCO kwa njia gani? Kwa kukubali sheria za TANESCO, kwa kukubali masharti ya TANESCO, ndipo tunautumia umeme, tunaufurahia, tunapata mwanga. Tukishapata mwanga, maisha yanaendelea. Hata ili tuwe na mahusiano mazuri na Mungu, lazima tukubali masharti ya Mungu, tuwakubali watumishi wa Mungu, tukubali madhabahu ya Mungu, kwa sababu madhabahu ya Mungu ndiyo inayotuunganisha. Madhabahu hii naifananisha na mita ya umeme. Unanielewa vizuri? Mita ya umeme, luku ikiisha umeme unakata. Umeme ukishakata, giza, vyombo vinanyamaza, unadaiwa uweke nini? Luku. Amen. Ukishaenda kuweka luku, umeme unarudi wenyewe automatic. Unaelewa vizuri? Ukihakikisha connection yako na Mungu haiko vizuri, usihangaike. Usihangaike.